Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Mtazamaji, karibu katika Mawasiliano kwa Maendeleo. Hiki ni kipindi cha elimu kwa umma ambacho kinaratibiwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kikirushwa na TBC1 muda na wakati kama huu wa leo. Wiki hii tunaangazia mabadiliko ya teknolojia yanayopelekea ukuaji wa sekta ndogo ya utangazaji. Kupitia kipindi cha leo, mtazamaji, tutaangazia mchango wa wazalishaji maudhui mtandaoni pamoja na nafasi walionayo katika kupasha habari jamii. Meneja wa kitengo cha huduma za utangazaji wa TCRA, Mhandisi Andrew Kisaka, anafafanua namna mabadiliko haya ya teknolojia ya utangazaji yanavyochagiza ukuaji wa sekta hapa nchini.
Labda nianze kwa kuelezea kidogo kuhusu mabadiliko ya teknolojia kwenye sekta ndogo hii ya utangazaji. Utangazaji ulianza kwa njia ya redio. Tulikuwa na medium wave, yani masafa ya kati, masafa ya FM na masafa ya shortwave. Lakini baadaye hapa Tanzania tukaja kuanzisha huduma ya utangazaji wa televisheni. Na huduma hizi zote zilikuwa zinatolewa kwa kutumia miundombinu ya ardhini, tunasema terrestrial broadcasting. Kwa hiyo tumeenda nazo hizi kwa kipindi kirefu. Kwa mfano teknolojia ya television imekuwa analogi kwa kipindi cha miaka 50, ambapo kulikuwa na kwanza tulianza na picha, television ya picha nyeupe isiyo na rangi, lakini baadaye teknolojia ikakua, tukaenda kwenye television zile za rangi, lakini bado zilikuwa zinatumia teknolojia ya analojia. Lakini kukaja na ujio wa teknolojia ya kidijiti, na ndipo tukaanzisha uhamaji kutoka kwenye utangazaji wa television unaotumia teknolojia ya analojia kwenda utangazaji wa television unaotumia teknolojia ya kidijiti. Lakini jinsi tulivyoendelea, usafirishaji wa mawimbi kwa kasi ukaingia nchini, tunaita broadband. Yani mawimbi yanaenda kwa kasi, ambapo uendaji wa mawimbi kwa kasi, yani broadband, umewezesha sana kuwa na huduma za televisheni kwa njia ya mitandao, kwa maana ya kutumia internet. Na hii umechagizwa sana na ujio wa optic fiber. Kwa hiyo tumekuwa na huduma hizi sasa za television za maudhui mtandaoni au tunaita online TV.
Mtazamaji, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazalishaji maudhui mtandaoni waliopo katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ili kusikia kutoka kwao nini kilichowasukuma kuanzisha uzalishaji maudhui mtandaoni.
Mimi naitwa Arubu Kabwe, ni mkurugenzi wa Arubu TV Online.
Kwa jina naitwa Ipiana Samson, ni mwandishi kutoka Busokelo Online TV iliyopo hapa mkoani Mbeya. Makao makuu yetu yako Busokelo, kata ya Kambasegela.
Naitwa Joseph Mwesango, ni mwandishi wa habari, nipo mkoa wa Mbeya. Pia vile vile ni mmiliki wa MbeyaYetuOnlineTV.
Arubu TV Online ilianza mwaka 2018. Chombo hichi tulikianzisha kwa dhumuni kubwa la kuhabarisha habari za ndani na nje ya nchi.
Jamii zetu nyingi zinakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, lakini wamekuwa wakikosa sehemu ya kwenda kuziripoti. Lakini kupitia Busokelo TV naamini ni sehemu sahihi ya wananchi na wadau mbalimbali kuja kupata habari ambazo zinakuwa chachu katika jamii.
Mtandao wetu wa Mbeya Yetu Online TV unajihusisha sana na masuala ya habari mbalimbali, habari za michezo, habari za biashara, kilimo, wanawake, afya, watoto, kwa ujumla mambo mbalimbali yanayohusu jamii kwa ujumla.
Hakika televisheni hizi za mtandao zimekuwa chachu na zikileta mchango mkubwa katika kuchagiza maendeleo ya jamii katika eneo la nyanda za juu kusini na kote nchini.
Kupitia Busokelo TV mchango kadhaa kwenye jamii umekuwa ukionekana. Kwa mfano kidogo ni masuala ya utalii. Tumekuwa tukiandika hasa habari za vivutio vinavyopatikana katika halmashauri ya Busokelo. Kwa mfano Kisiba Campsite imekuwa maarufu kutokana na sisi Busokelo kujikita kuvitangaza vile vivutio, kwa sababu Busokelo kuna vivutio vingi na sisi tukaamua kujikita hivyo nje na hapo, lakini pia kuandika vivutio vilivyopo katika nyanda za juu kusini.
Imekuwa ni moja ya chachu kwa mkoa wa Mbeya kupitia Arubu TV Online. Moja ni kwa sababu tunafanya kazi na serikali kwa karibu na tumekuwa tukihabarisha mambo mengi yanayojiri katika nchi na nje ya nchi pia kwa ujumla.
Moja ya habari ambazo tumezifanya Mbeya Yetu ni masuala ya utalii. Habari ambayo tulifanya kubwa sana ni ambayo ya kuhusu daraja la Mungu na Kijungu. Habari hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana hasa kwa watalii kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu mtandao wetu unaonekana dunia nzima. Kwa hiyo imepokewa vizuri sana na watazamaji wamekuwa ni wengi zaidi katika kutizama utalii huo. Pia serikali imepokea kwa sababu imeanza kuweka vyanzo vya mapato kule baada ya kuona kwamba utiririkaji wa watu wengi tayari wanakusanya baadhi ya kodi, wanakusanya kodi pale.
Tuliandika habari moja kuhusiana na diwani hapa mjini. Kwa diwani moja alihusika kuuza eneo kinyemela bila kuwashirikisha wananchi. Lakini baada ya sisi kuzalisha hii habari, serikali ikachukua hatua kwa huyo mhusika kurejesha hizo fedha. Ni moja kitu ambacho hata sisi Busokelo tunajivunia.
Mtazamaji, pamoja na mchango wa wazalishaji maudhui mtandaoni kwa jamii, serikali kupitia TCRA ilibaini zipo baadhi ya kasoro miongoni mwa baadhi ya wazalishaji wa maudhui kwenye mtandao, na hivyo kuchukua hatua ili kuweka usimamizi madhubuti wa maudhui katika majukwaa ya mtandaoni. Mhandisi Andrew Kisaka anafafanua zaidi.
Mamlaka ya Mawasiliano ilianzisha kanuni zinazosimamia masuala ya maudhui mtandaoni. Tulipoanza na ilipoanza hizi kanuni, ilionekana kama tunaingilia sana uhuru wa mtu kutoa taarifa, kutoa habari, lakini jinsi muda ulivyokwenda, ni kweli matukio mengi yamejitokeza ambayo si rafiki kwa mwanadamu. Wengine wanaingilia faragha za watu, wengine wanatoa maneno ya uchochezi. Kila mtu amekuja na amekuwa anatumia vibaya mtandao kwa maana ya internet kwa ajili ya kupasha au kutoa habari. Kwa hiyo hapo sasa jamii ikaanza kuona umuhimu wa kuwa na miongozo ya matumizi ya maudhui mtandaoni. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa mwaka 2018, kanuni zinazosimamia maudhui utumiaji wa mitandao zikatolewa 2018 na zikapata muda kwa miaka takribani miwili mpaka mitatu kuona kwamba je, jamii inasemaje kuhusu kanuni hizi. Tulipata maoni mengi na yale maoni mengine tukaona ni kweli yanafaa. Kwa hiyo mwaka 2020 tena kanuni hizi zikaboreshwa na mwaka jana tena kanuni hizi ziliboreshwa, lakini nia ni kuhakikisha kwamba matumizi ya maudhui mtandao yanakuwa salama, yanakuwa rafiki na hayaleti chuki, hayaleti uchochezi, bado yataendelea kuifanya jamii yetu kuwa ni jamii yenye amani bila migogoro.
Sisi tunajivunia kwa miaka hii takribani sasa mitano tunaokwenda nayo kupitia Arubu TV Online. Moja ni utaratibu ambao serikali uliweka, lakini pili tukuwapongeza TCRA kwa usimamizi uliokuwa bora. Tumeona Sheria zile za mabadiliko zinavyokwenda, lakini na hata sisi wenyewe tunakuwa tunapewa miongozo mbalimbali kila dakika kwamba msiende hivi, fanyeni hivi, kwa semina mbalimbali ambazo zinafanywa na TCRA. Pindi wanapokuwa wanakuja, basi wanawaelekezeni kutokana na mabadiliko kadri yanavyokuwa yanatokea.
Mara kwa mara TCRA wana kawaida ya kututembelea na kujua tunafanya nini, na hata tukikosea, kwa sababu kazi zetu kuna mihemko inatokea, huwa ni wepesi sana kutupigia simu, bana, umeona hiyo nani yako, umekosea hivi, umekosea hiki, hebu rekebisha, itoe kalaba kabisa, hebu irekebishe, irudi katika maadili haya na haya. Hivyo vitu tumekutana. Sasa zile semina ambazo wanatufundisha ndio yale tunayaona kwamba kumbe manufaa yake hapa mimi nilijua ni kitu cha kawaida, kwa sababu hii teknolojia imekuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo wanavyotusaidia kutufundisha inatuelimisha na sikujua hapa tusivuke, kwa sababu tunaona ni kitu cha kawaida tu kwamba nikiweka tu kichango hapa, lakini yale mafunzo wanayotupa mara kwa mara yanatusaidia kusimama katika mstari ulionyooka, yani kujua nini tunachokifanya.
Baada ya sisi Busokelo TV kuanzishwa, tukaona ni njia sahihi kabisa ya kuisajili chombo chetu kiwe kinatambulika na serikali. Tukaamua kuisajili kwa ajili tu inatambulika na serikali, lakini hata wadau wengine wao wanatambua hiki chombo kwamba hiki chombo kiko kimesajiliwa, na hata kama utapata changamoto yoyote tuweze kuchukua hatua na serikali kupitia usajili. Sasa TCRA imetufanya sisi tuwe chombo ambacho tunaandika habari kutokana na mwongozo tunaopewa.
Ndugu mwananchi Mtanzania kutoka sehemu yoyote ulipo, karibu hapa Sabasaba, banda letu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tupo mkabala na ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ewe mtumiaji au mtoa huduma za mawasiliano, karibu upate elimu, upate taarifa, una maulizo, una hoja, karibu upate maelezo ya jinsi unaweza kupata leseni yako, maombi, kuisha taarifa za leseni yako kupitia mfumo wetu wa Tanzanite Portal.
Leo nimetembelea banda la TCRA. Kitu kikubwa nilichojifundisha ni kwamba matumizi sahihi ya mtandao ni muhimu sana, kwa sababu yanafanya uwe salama unapotumia mtandao. Unaweza kutumia bando lako kwa ajili ya kufanya biashara mtandaoni na ikakupa faida kwa ajili ya kuendesha maisha yako.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kuangazia umuhimu wa wazalishaji maudhui mtandaoni hasa katika eneo la ukanda wa nyanda za juu kusini, tulipata fursa ya kutembelea moja ya chombo cha habari za mtandaoni ili kujua ni namna gani walianza na namna wanavyotekeleza jukumu la kuhabarisha jamii.
Karibuni Mbeya Yetu Online TV. Tunapatikana katika jengo la soko kuu la Mwanjelwa jijini Mbeya. Karibuni mtembelee ofisini kwetu. Mimi mwanzo kabisa nilikuwa mtumishi wa serikali. Ndani ya miaka 5 halmashauri ya jiji nyuma miaka 5 kaanzisha kitengo cha television, lakini nilikuwa na idea ya masuala ya kupiga picha za mitaani, harusi nini. Moja kwa moja halmashauri ya jiji wakati nafanya kazi za umeme ikaamua kwamba huyu bwana anafanya na tunaanzisha kitengo cha television, tuanze naye huyu huyu. Kwa hiyo pale tulipoanzisha ndio nikaanza kupata elimu sasa ya masuala ya habari. Kwa napiga zile picha za shughuli za halmashauri ya jiji, tunahoji wananchi, najitahidi, lakini wakawa sasa wananipeleka zile kozi fupi fupi. Smartphone zilivyoingia sasa upande wa simu, nikawa na page ya Facebook ile, nikawa natuma tu habari, nikipata picha hiyo katika habari vyangu natuma tu picha, Mbeya leo hali ya hewa Mbeya iko hivi. Lakini bahati nzuri watu kutoka nchi za nje mbalimbali, mikoa mbalimbali ambao wanaishi mkoa wa Mbeya wakawa wanavutiwa na kumbe leo Mbeya mvua inanyesha, wakavutiwa. Kwa hiyo tukaanzisha blog ambayo inaitwa Mbeya Yetu. Kwa hiyo tukaanza, watu wakaanza kuizoea sababu huo ni upande wa blog. Tumekwenda na blog zaidi ya miaka 3, tukaona tunapata watu wengi sana wanaotembelea Mbeya Yetu. Kwa ule uzuri wa kutambulika mpaka serikalini, wakaanza kututambua watu mbalimbali. Ndipo hapo sasa swala la TCRA lilipokuja kutangaza kwamba vyombo vyote ambavyo vya habari vya watu binafsi vinatakiwa kusajiliwa, kwa sababu kuna ofisi za kanda hapa. Tukafika ofisini tukaelezwa yale mahitaji yote, lakini kwa kweli ukiangalia kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kienyeji sana, kwa sababu hakuna mtu yote anayetu control, na ilikuwa ni ngumu Kwamba tunaelezwa vitu ambavyo hatuvijui, tasajili kampuni. Tukaelekezwa na utaratibu wote, kweli tukaenda MRELA, kasajili. Kwa nikaanza sasa na YouTube ambayo ndio hii Mbeya Yetu Online TV. Hii ndio ofisi yetu, karibu ofisi ya Mbeya Yetu Online TV. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia katika kazi zetu. Baada ya kusajili TCRA, niliona umuhimu mkubwa sana. Kwanza kutambulika katika ofisi mbalimbali za serikali. Ile maana nilikuwa nafanya kwa kama hakuna utambulisho, hata nikifanya kazi namna ya kupata malipo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu sina, ilikuwa ni kile cha kupewa tu mkononi, sipati kile kipato ambacho kinastahili kukipata. Sasa mtu atalipa 20,000 30,000, lakini sasa hivi ni kampuni nafanya, naandika dokumenti zangu, umuhimu nilipojua umuhimu wa kusajili kumbe ndio huu.
Mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Mbeya Yetu Online TV ambayo makao yake makuu yako hapa jijini Mbeya. Mimi kwa nafasi yangu ni mwandishi wa habari, na utaratibu uliopo kama tukipata habari sisi kama Mbeya Yetu Online TV huwa tunawasiliana na kiongozi wangu ambaye ni Joseph Mwaisango, lakini pia nawasiliana na mwenzangu ambaye ni Rashid Mkwinda kwamba nimepata habari ya aina hii, basi huwa tunapanga nini cha kufanya katika ile habari.
Naitwa Rashid Mkwinda, ni mwandishi wa habari. Kwa hapa Mbeya Yetu Online TV ni mhariri mtendaji. Mchakato wetu wa kufanya habari ni kwamba sisi kama tulivyo tuko watatu, huwa tunatawanyika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta habari, lakini baada ya kupata hizo habari tunashirikishana namna gani ambavyo tunaweza kuzifanya kwa weledi na kwa kufuata maadili ya uandishi wa habari.
Na hii imetusaidia sisi kuwa na habari zenye uhakika, lakini pia zenye kufuata uweledi, hasa kuzingatia masuala ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwa maelekezo ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni TCRA, ambao wametupa maelekezo namna ya kubalance story ili habari isilete madhara kwa mtu mwingine, lakini pia kuhakikisha kwamba inasaidia jamii katika masuala ya habari.
Kwa mfano habari za utalii. Habari za utalii zimetupa tuzo, lakini kadhalika tumepata tuzo ya habari za kilimo, habari ya kilimo ambayo ilihusu wakulima wa zao la parachichi ambao walikuwa wanahangaika juu ya soko la zao la parachichi, lakini baadhi ya makampuni makubwa yalikuwa yanahodhi lile zao kutafuta soko maeneo mengine. Basi nilijikita nikaenda kwa wakulima, wakulima wakaelezea changamoto walizokuwa nazo, lakini pia nikaenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Basi nilifanya story hiyo. Mwisho wa siku kilio cha wakulima kimesikika, na hivyo sasa hivi wakulima zao la parachichi limekuwa lina soko. Sasa hivi wakulima wanaweza kupeleka mazao yao sokoni bila matatizo yote, na bei ya parachichi imeongezeka kutoka ilikuwa inauzwa shilingi 800 kwa kilo, sasa hivi mpaka shilingi 1800 kwa kilo. Hii imetokana na sisi kuibua changamoto za kilimo kwa wakulima katika maeneo ya vijijini.
Habari, karibu katika banda letu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Hapa katika maonyesho 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Karibu sana.
Mtazamaji, uzalishaji wa maudhui mtandaoni hutoa fursa na kuwanufaisha wapokeaji wa maudhui husika, lakini si wapokeaji pekee hunufaika. Waandaaji wa maudhui haya nao hunufaika kama wanavyofafanua.
Kwa takriban miaka sasa hivi tunaelekea mwaka wa 5. Tunajivunia kwa sababu moja, tumejenga nyumba. Lakini mbili, tuna studio ya kisasa tunakwenda kujenga, itakuwa ni gorofa moja.
Hii tumeanza utaratibu na kufika mwishoni mwa mwezi wa 12, na target yetu sisi ni 9 Disemba ile ile tutakwenda kuzindua, na uzinduzi utakuwa ni mkubwa. Tunatarajia kumuomba hata Mheshimiwa Waziri basi aje kufanya uzinduzi. Kwa hiyo tumejenga nyumba ya kuishi, lakini pia na studio hapo, na ndio tunaoendelea hivi sasa. Channel yetu imekuwa na mialiko mbalimbali kwa nchi hii, tunaitwa Dodoma, tunaitwa wapi kwenda kufanya hizi shughuli.
Faida binafsi ambazo mimi nazipata ni kwamba nje na mimi, lakini tuna vijana wengine ambao tumejiajiri, yani kwa vijana kwa Dar es Salaam, Kagera, mwingine kama Mbeya hapa tuko vijana wanne tukijiingizia kipato kupitia hiyo online.
Tangu tumeanza Mbeya Yetu Online TV, mafanikio tumepata makubwa sana. Kwanza, kuanzisha ofisi hilo ni fanikio la kwanza, kuwa na sehemu ambayo napatikana kwamba Mbeya Yetu wako wapi. Pili, mapato yameongezeka kwa sababu naweza kulipa kodi mbalimbali za serikali ambazo zinastahili kulipa, nalipa leseni hicho. Pili, nalisha familia yangu na nasomesha vile vile. Mbali ya hivyo, na wenzangu ambao tunashirikiana nao, kile kichache tunachokipata tunagawana nacho kinasaidia kwenye familia zao.
Manufaa ambayo nimeweza kuyapata kupitia mtandao wa Mbeya Yetu Online TV, pia nimeweza kuendesha familia yangu nyumbani, lakini pia nimeweza kusaidia jamii. Lakini si hivyo tu, binafsi nimeweza kupata tuzo mbalimbali kupitia Mbeya Yetu Online TV, lakini pia mafunzo ambayo nimeyapata kupitia TCRA yameendelea kunijengea uweledi na kufanya kazi kwa ufanisi, lakini zaidi yakizingatia masharti ya mitandao ya kijamii, hasa maelekezo kutoka TCRA.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya kazi na mamlaka hii ya TCRA mpaka leo. Wamekuwa walimu wazuri kwetu. Pale tunapoteleza kidogo, basi ni marekebisho yale madogo madogo, mnaelekezwa tu, fanyeni 1, 2, 3.
Ili uwe mzalishaji na mwasilishaji wa maudhui ya habari kwa njia ya mtandao, ni muhimu kujisajili kabla ya kutoa huduma hii muhimu.
Okay, wito wangu kwa hizo online nyingine, wajitahidi wajisajili. Yaani ni muhimu sana kujisajili, wataona manufaa yake. Kwanza usipojisajili unafanya kazi zako kihuni, ndio unaweka matukio ambayo hayana maadili, na mbaya zaidi unatuponza hata sisi tuliojisajili, tunaonekana wote ni wale wale.
Wito wangu kwa ambao wanaendesha hizi online bila kusajiliwa ni kwamba hebu angalie manufaa yaliyopo kwa chombo ambacho kimesajiliwa. Kwanza unaaminika na wadau kufanya kazi nyingi na serikali, wanaambia hiki chombo vipi kimesajiliwa, hiki kimesajiliwa. Leta taarifa zako, unapewa taarifa zako na kuwa na kufanya kazi na makampuni makubwa na taasisi nyingine kubwa kuliko ukifanya bila kusajili. Inaonekana unaweza unaishia kupata kazi ndogo ndogo ambazo hazikwamui kiuchumi. Kwa hiyo vijana, ni muda sahihi sasa hizo online kujisajili, na tunaishukuru serikali imepunguza gharama za kusajili hizi online. Nadhani imekuwa chachu pia kwa kuwainua vijana wengine ambao walikuwa awali wakishindwa kusajili hizo online zao.
Naona vijana wengi sana kwenye online na asilimia kubwa vijana hawajajisajiliwa. Naomba sana wajisajili, wataona faida zake za kujisajili.
Teknolojia imekuwa kubwa, na sasa dunia ya sasa bila TEHAMA maana yake hakuna kitu. Sasa tusitumie TEHAMA vibaya kwa sababu tu ni TEHAMA, na kubwa zaidi linalofanyika hili ni watu kutaka kuona wale kupata viewers, ili mradi tu atoe bad news, na bad news ndio unajua ndio vitu ambavyo vinalipa. Mtu akiona taarifa hiyo anaenda, hata ukienda kwenye mipira huku mtu anatoa taarifa ya uongo ili apate viewers. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba, kwa sababu sheria zipo na taratibu zipo, iingie ndani sana kwenda kufuatilia hao watu wanaofanya mambo hayo, kwa sababu si njema sana, kwa sababu unakuta mtu amekaa nyumbani anaanzisha tu YouTube ghafla, sijui nini online TV, lakini yeye issue yake kubwa ni kufanya kupata mapato. Sasa mapato tutaki tupate kwa njia ya kudanganya taifa, kwa sababu tukienda huko tutaonekana sasa wale wote ama serikali ile nia iliyokuwa imeweka ya kuwasaidia vijana kwenye ajira, kwa sababu ajira ni ngumu. Na sasa serikali ikaona kupitia mfumo wa TEHAMA watu wengi teknolojia zimeingia katika maisha yao. Tunawasaidiaje? Tuandae sasa mfumo wa usajili. Sasa twende sisi tufanye mifumo ya kujisajili, tutambulike, tuelewe, kwa sababu sioni kama kuna shida huku. Huku ni miongozo tu mnapewa. Usitoe taarifa hivi, balance story, fanya hivi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Lakini kwa hao wenzetu ambao wanayafanya haya, mimi binafsi tunaiomba serikali isiache kuchukua hatua pale pindi inapokuwa inawabaini.
Mtazamaji, Asante kwa kutazama kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Ikiwa ungependa kuendelea kufuatilia habari na taarifa zinazohusu sekta ya mawasiliano au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tunakualika ujiunge nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kutufuata moja kwa moja kwenye mitandao ya Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube na LinkedIn kupitia anwani ya TCRA_Tanzania. Pia tunapenda kukukumbusha wewe unayetoa huduma za mawasiliano kuhuisha leseni yako na au kujisajili kwa kutembelea tovuti ya tanzanite.tcra.go.tz. Aidha, nikukumbushe Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeweka dawati maalum la huduma kwa wateja, ambapo unaweza kulifikia dawati hili kwa kupiga simu ya bure moja kwa moja kwenda namba 0800008272. Hadi wakati mwingine, kwa heri naendelea kutazama TBC1. Tutumie mawasiliano kujiletea maendeleo.
Ndugu mwananchi Mtanzania kutoka sehemu yoyote ulipo, karibu hapa Sabasaba, banda letu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tupo mkabala na ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ewe mtumiaji au mtoa huduma za mawasiliano, karibu upate elimu, upate taarifa, una maulizo, una hoja, karibu upate maelezo ya jinsi unaweza kupata leseni yako, maombi, kuhuisha taarifa za leseni yako kupitia mfumo wetu wa Tanzanite Portal.
Leo nimetembelea banda la TCRA. Kitu kikubwa nilichojifundisha ni kwamba matumizi sahihi ya mtandao ni muhimu sana, kwa sababu yanafanya uwe salama unapotumia mtandao. Unaweza kutumia bando lako kwa ajili ya kufanya biashara mtandaoni na ikakupa faida kwa ajili ya kuendesha maisha yako.